Tukiwa bado tunaangazia habari za kimichezo, lakini pia tunaenda kuangazia mchezo wa pili ambao hii leo utaweza kuchezwa kunako majira ya saa 1 usiku. Tutashuhudia mchezo huu ukichezwa kati ya Kagera Sugar wakaribisha Mtibwa Sugar kunako michuano ya NBC Premier League ambayo hii leo inaendelea kutimua vumbi katika viwanja viwili tofauti tofauti. Hapo awali tuliweza kuangazia mchezo ambao JKT Tanzania wao watawakaribisha timu ya Tanzania Prison. Sasa hivi ni zamu ya Kagera Sugar dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni dabi hii kama ulikuwa pengine umesahau, kwa sababu ni timu ambazo sikia Kagera Sugar, Mtibwa Sugar. Ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira gani kutokana na kile ambacho kila timu imekifanya mpaka sasa hivi kunako msimamo wa NBC Premier League. Mimi nipo na mchambuzi wangu hapa Benito Misana tuweze kuangazia mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili ambao Kagera Sugar kimsingi atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Kaitaba pale mkoani pale Kagera ambapo wataweza kuminyana na kuchuana vikali dhidi ya Mtibwa Sugar. Beni, ni kama dabi ndani ya Kagera.
Hii ni dabi ya matajiri wa sukari.
Naam, Kagera Sugar dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yeah.
Kagera Sugar Kagera Sugar yupo nafasi, Mtibwa Sugar yupo nafasi ya mwisho akiwa na alama zake 15 michezo 19 mpaka sasa hivi.
Hii ni Sugar dabi.
Lakini tunapozungumzia Kagera Sugar nao pia wapo katika nafasi ya 9 kunako msimamo wakiwa na alama 23 michezo 20. Beni. Tuanzie hapa dabi ndani ya Kagera. Mchezo huu tunatarajia huwa ni mchezo wa tutarajia kuona mchezo ukiwa mchezo wa aina gani katika timu zote mbili kulingana na aina ya nafasi ambazo timu zote zimekuwa pale, lakini pia na kile ambacho kinaonekana kunako vikosi viwili vyote vya pande zote mbili, vijana wa Zuberi Katwila dhidi ya vijana wa Fred Felix Minziro.
Yeah. Ni kwanza ni mchezo ambao nadhani historia kwa mchezo uliopita Mtibwa Sugar alikubali kufungwa kwenye uwanja wake wa Manungu mabao 2-0. Na ni Mtibwa Sugar ambayo ilikuwa iko kama ilivyo saizi, iko dhaifu hali, japokuwa sasa hivi kidogo angalau kidogo kama kuna mwanga umeanza kuonekana hivi wa kufufua matumaini kwa kishinda mechi zake kwenye mechi zake mbili za nyuma zote ametoka kushinda. Ameshinda dhidi ya Singida Fountain Gate, ameshinda dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo na hizi miongoni mwa timu ngumu sana kwenye ligi msimu huu, lakini kabahatika kupenya. Lakini sababu zake zikiwa vizuri leo, Mtibwa Sugar anaweza akafanya chochote dhidi ya Kagera Sugar, lakini bado utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu Kagera Sugar na wenyewe wanahitaji mchezo ili waweze kumaintain nafasi waliopo nayo, sio nafasi salama sana.
Nafasi ya 9.
Nafasi ambayo ki drop point unashuka nafasi za mwisho.
unakuwa na anguko kubwa.
Ya, unakuwa na anguko kubwa. Kwa hiyo kwa aina hiyo ya matokeo ambayo yanahitajika, nadhani ndo ugumu wa mechi unapokuja kuanzia. Na bahati mbaya vikosi vyao asilimia kubwa vina wachezaji vijana sana ambao bado wanapambana. Ukitazama kwa upande wa Kagera Sugar, ukitazama kwa upande wa Mtibwa Sugar, wana watu ambao wanaweza kupambana dakika 90 na zikaisha, kila mtu akaondoka na kile ambacho amefanyaje, amekivuna. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana, hata ukitazama nje ya uwanja, mabenchi ya ufundi yote mawili, na unaona namna gani ambavyo wana makocha ambao ni mamasta sana wa kusoma mbinu, na makocha ambao wanajua kutengeneza falsafa zao kwa kutumia wachezaji vijana ambao wako nao kwenye vikosi. Fred Felix Minziro nadhani kaenda Mtibwa Sugar kaenda Kagera Sugar kipindi cha dirisha dogo, ameitengeneza Kagera Sugar ambayo ni shindani sana, na tunaona kwenye mechi zao nadhani mchezo wao wa mwisho kupoteza wakiwa chini ya Fred Felix Minziro ni dhidi ya Namungo ambao wamepoteza hivi juzi kwa bao 1-0. Lakini kwenye mechi nyingine unaona namna ambavyo walikuwa wanapambana mpaka dakika za mwisho wanaenda kuchukua alama 3 au alama 1. Kwa hiyo ni timu ambazo zina kaliba nzuri na zina uhaba na zina uhitaji wa matokeo kwa ajili ya nafasi zilizopo na uhitaji wa mabenchi yote ya ufundi ili kuendelea kuzinusuru hizi timu. Mtibwa Sugar kwa mechi ambazo zimesalia, nadhani anakwenda kucheza mechi ya 21 kama sikosei.
Mtibwa anaenda kucheza mechi ya 20.
20. Mechi ya 20 kwenye mechi 30 za kila timu, maana yake ni kwamba unakuwa umebakisha michezo 10.
Itakuwa imebakisha michezo 10.
Kwenye michezo 10 akipata walau kushinda hata mechi 5 mfululizo au kwenye hizo mechi 10 kishinda hata mechi 5 mechi 6, kwa upande wake kutakuwa labda na haueni kidogo hata kucheza playoff au kujihakikishia kubaki kwenye ligi.
Ya kujihakikishia.
Kwa hiyo na moja ya mchezo ambao wanaopigia hesabu ni mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar.
Ya Kagera Sugar.
Kagera Sugar kwenye System yao wana wachezaji wazuri sana ambao pengine mi binafsi wamepata mwalimu sahihi ambaye anaweza akawatumia vijana sana ambao wako wanapambana, kina Deus Bukenya wale safu yao ya ulinzi, eneo lao la katikati, nani Geoffrey Manyasi yupo, nani Abdalla Seseme ni miongoni mwa midfield ambao sasa hivi kama wanapata nafasi na wanaipa timu kila ambacho inakitaka.
Okay.
Kutazama hata mchezo dhidi ya Namungo alivyokuwa wana rotate ni miongoni mwa eneo ambalo liliwapa tabu sana Namungo.
Datius bado yupo Kagera Sugar?
Datius Peter, yes, yupo Kagera Sugar. Naona kaongezeka nani yule mdogo ambaye alikuwa Mbeya City ambaye alisajiliwa msimu ilikuwa ni kipindi cha Mecky Maxime,
kabla hajaondoka Kagera Sugar.
Kabla hajaondoka Kagera Sugar. Jamaa mmoja jina limebahati mbaya jina limetoka kidogo, alikuwa anacheza Mbeya City ambao msimu mechi iliyopita alipewa nafasi ya kwanza na alionyesha kitu, aliwasumbua sana Kagera Sugar. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni timu zote mbili kwenda kwenye mpango kazi wao ambao wameandaa wanaweza kufanya vizuri.
Hebu tukiangazia michezo miwili ya mwisho ya Mtibwa Sugar ambayo mpaka sasa hivi inashikilia nafasi ya mwisho kunako msimamo wa ligi kuu. Michezo miwili anapata matokeo katika timu ambazo haziko vibaya sana, Singida Fountain Gate, lakini pia na timu ambayo imetoka kumwadhibu Simba, Tanzania Prison. Beni, tunaweza kusema kwamba Mtibwa Sugar tayari wamejipata, pengine wanaweza kaendeleza kile ambacho wamekifanya katika mechi mbili za mwisho kunako mchezo wa leo pia.
Yes, unaweza kuwa wamejipata, lakini sio kwamba ukiwa na gari halina mafuta sio kwamba litakataa kuwaka mazima, hapana. Kuna muda litapiga walau litakuwa kupa kiashiria kwamba hili gari linahitaji mafuta ili liwake. Kwa hiyo Mtibwa Sugar gari lao linashtua, linaonekana kama lina kitu kidogo tu linakikosa kwa ajili ya kuendelea kufanyaje kuwaka. Kwa hiyo kwa matokeo ya mechi zote mbili kwa mfululizo kupata alama tatu, alama sita jumla, maana yake ni kwamba kuna kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba kuna kitu cha kiufundi kimeshaongezeka kwenye benchi la ufundi kwenda kwa wachezaji, na kuna kitu kwa wachezaji kimeongezeka, confidence imerejea kwa ajili ya kupambania timu. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo wakibahatika kushinda kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, naona Mtibwa Sugar matumaini ya kufufuka tena kuendelea kuzitafuta pointi nyingine sita kwa ajili ya kujinasua huku chini waliko zinakuwa ni kubwa zaidi. Kwa nini zinakuwa ni kubwa zaidi? Kwa sababu ya uwiano wa wale watu ambao wanafuatana kwenye nini, kwenye msimamo, pointi zao zinakuwa zinashabihiana na kukaribiana zaidi. Kwa hiyo anakuwa yupo kwenye pressure ya kupata walau hata mechi nyingine mbili tatu za ushindi ili aendelee kusalia kwenye nini, kwenye ligi. Kwa hiyo mchezo ambao utakuja kuzua ama utakuja kutuonyesha mustakabali halisi wa Kagera Sugar, wa Mtibwa Sugar kuendelea kufufua matumaini miongoni mwa mchezo huo ni mchezo wa leo ambao wanacheza dhidi ya Kagera Sugar.
Na ukiangalia kama leo hii ni kukumbusha tu Beni kwamba kama atashinda Mtibwa atafikisha alama 18 ambapo ataendelea kubaki pale pale, lakini atakuwa na utofauti wa alama moja na JKT Tanzania ambao hii leo hatujui watatokaje katika mchezo wao dhidi ya Prison ambao wao wana 19. Na kama Kagera Sugar yeye atashinda hii leo, basi atajiongezea point na kuwa na alama 27 na kupanda katika nafasi ana uwezekano wa kupanda hadi nafasi ya 7 kutoka nafasi ya 9, nafasi mbili za juu. Kwa hiyo nafikiri Beni ni kama kuna vita nyingine mbali na dabi ya Kagera Sugar kulingana na wamiliki wa timu zote hizi za viwanda vya sukari, kuna dabi nyingine pia. Ukiachana na dabi, kuna ushindani wa nafasi katika msimu wa ligi.
Yeah, ndio maana nikakwambia ni mchezo ambao ni mchezo mgumu sana. Yaani ushindani wa nafasi na ushindani ambao kila timu inaonekana kama anamudu mwenzake, si umeona? Na mbali na hapo nimezungumza ubora wa makocha walionao kwenye benchi kwa upande wa Kagera Sugar na kwa upande wa Mtibwa Sugar. Kagera Sugar yupo Fred Felix Minziro, ameshakutana na Mtibwa Sugar kwa nyakati tofauti tofauti, si umeelewa? Msimu huu wamekutana nadhani mara mbili, kila kocha akiwa na timu zake mbili. Hii ni mara ya pili kila kocha akiwa na timu tofauti. Wamekutana na Kagera Sugar, wamekutana na nani Zuberi Katwila, Fred Felix Minziro akiwa kocha wa Tanzania Prisons.
Leo Katwila muda huo alikuwa Ihefu.
Alikuwa Ihefu, yes, Katwila alikuwa Ihefu. Prison alikuwepo nani? Alikuwepo Fred Felix Minziro. Sasa hivi wanakwenda kukutana wakiwa na vibarua viwili tofauti. Mwingine Kagera Sugar, mwingine Mtibwa Sugar.
Ndio unakwenda kukutana na kila timu inaonekana kama kurudisha ile momentum ya ushindani. Sasa hapo ndo ugumu unapokuja kuanzia kwamba inaonekana kuna upande mmoja tayari umeshaanza kujipata, lakini kuna upande mwingine bado una struggle namna gani inaweza ikacheza kwenye flow ya pamoja, kucheza kwenye rhythm moja na wachezaji wakapata nini? Wakapata confidence ya kuendelea kupata ushindi kwa kila mechi na kupata matokeo. Na hicho ndio kitu ambacho kina nanili kitakuja kuleta ugumu. Lakini falsafa za makocha wa timu zote mbili nadhani kila mtu anazielewa. Asilimia kubwa ya timu zote zinazotumia wachezaji vijana ambao bado wana speed ya upambanaji, asilimia kubwa ni watu ambao wanatumia sana nini energy, yani mpira unaweza kuwa ni mpira wa kupossess sana, lakini ukiwa ni wa kasi kwamba unaweka kwenye nafasi ukimbie. Na timu hizo zote mbili zina kaliba ya mpira ule ule. Watazame hata Mtibwa Sugar, watazame Kagera Sugar, wana wachezaji vijana ambao wanaweza kacheza kwa mfumo wote ule na timu ikapata nini, ikapata matokeo kama mpango kazi wa timu wa mchezo husika ukiwa imara zaidi. Kwa hiyo kilichopo nadhani ni makocha wa timu zote mbili tu wasubiri wamekwenda kurekebisha nini kwenye uwanja wa mazoezi, tuje tuwazungumze. Na bahati mbaya sana hata vikosi na vyenyewe havijatoka, tungeona kwa nini kocha kaanza na wachezaji hao na kwa nini kocha kaanza na wachezaji hao. Vikitoka labda tutakuja kuzungumza kwa uzuri kabisa.
Naam, ni dabi ya wa matajiri wa sukari tuseme hivyo, Kagera Sugar dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Kaitaba hii leo majira ya saa 1 kamili za usiku utaweza kushuhudia mtanange huu ambao utachezwa. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Benito Misana ambaye niweza kuangazia uchambuzi huu wa mechi kati ya Kagera Sugar dhidi ya Mtibwa Sugar ambao pengine Mtibwa Sugar anatafuta nafasi ya kuendelea kujitengenezea mazingira mazuri ya kusalia katika nafasi nzuri na kutoka katika nafasi ambayo aliyopo nayo kwa sasa hivi. Nikukumbushe, endelea kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.